Salam, fungua ubongo wako ubadilishe maisha. Naitwa Ambo Emmanuel, nina imani mnaendelea vizuri. Karibuni sana katika kipindi cha leo. Kama wewe ni msichana unayetamani kupata mpenzi wa kuanza naye maisha, je, unafikiri kupewa zawadi au kuambiwa I love you, kusikia maneno ya mapenzi kutoka kwa mpenzi wako, kupigiwa simu au kuwekwa kwenye profile na ukaahidiwa kuolewa eti ndo unapendwa? Si lazima iwe ishara ya upendo kwa kweli. Ni vyema kumpa mpenzi wako muda wa kuonyesha hisia zake kwa vitendo badala ya kudanganyika na mapambo ya kwanza. My dear sister, jifunze kutodanganywa na first impression. Wanaume mara nyingi hutumia zaidi mantiki wanapofanya maamuzi, huku wakizingatia malengo yao zaidi ya hisia za moyo. Unajua kwa nini? Mara nyingi mwanaume anatumia zaidi the left side of the brain. Huu ni ubongo wa maamuzi, yani logic. Mwanaume hatumii sana ubongo wa hisia, I mean right side of the brain. Hii ndiyo maana mwanaume huwa haoi kirahisi, atakuzungusha we. Ukiona hivyo, jua anapiga hesabu za mbali mno. Hivyo ni muhimu kuelewa kuwa harusi huwa ndoto ya wanawake wengi, lakini kwa wanaume mawazo ya baadaye mara nyingi huwa katika maendeleo ya kazi na malengo ya kibinafsi. Ndiyo maana siku ya harusi, honeymoon, huwa kwenye mawazo ya wanaume wengi. Wakati wewe msichana unawaza ukumbi, mwenzako anawaza honeymoon. Harusi ikiisha ndiyo akili mwanamke huwa zinamjia. Wanaume wengi huendeshwa na malengo kwa kiasi kikubwa badala ya mahusiano, na wanawake wengi huendeshwa na mahusiano kwa kiasi kikubwa. Ndiyo maana mwanamke yuko tayari kuacha na kuahirisha malengo yake kwa muda ili apambanie penzi, lakini mwanaume yuko tayari kuacha penzi akiona hafaidiki nalo ili kutimiza lengo lake. Kwa hiyo ukiona mwanaume anakupuuza, ujue haupo kwenye malengo yake. I repeat this again. Ukiona mwanaume anakupuzia, my dear, please ujue haupo kwenye malengo yake. Kumbuka, sio kila mtu mzima wa kiume ni mwanaume, wengine ni wavulana kwa ndani. Huwezi kudumu na kufurahia mahusiano ikiwa una date na mvulana ambaye bado hajajielewa. Yaani mwanaume mvulana anataka umjali, umpigie simu, umfurahishe akinuna, uombe msamaha hata kama kakosea yeye. Ni muhimu pia kutambua kuwa mwanamke na mwanaume wanaweza kuwa na vipaumbele tofauti katika mahusiano. Wakati mwanamke anaweza kuwa tayari kujitolea zaidi kwa mahusiano yao, mwanaume anaweza kuwa na msukumo mkubwa kufikia malengo yake. Hivyo inaweza kuwa vigumu kudumisha mahusiano ikiwa kuna kutofautiana kwa matarajio na malengo. Kwa hiyo ni muhimu kuweka mawazo wazi na kujua malengo ya kila mmoja katika uhusiano ili kuepuka kutengeneza matarajio ya kupita kiasi ambayo pengine hayatatimizika. Kumbuka, upendo wa kweli, mapenzi ya kweli hauhitaji kufanya mapenzi kabla ya ndoa au kumfurahisha mpenzi kabla ya wakati. Wengi hapa tunaweza tusielewane, lakini huo ndio ukweli. Ndio maana mwanaume unaweza kumpa seksi na baada kakuacha, lakini pia unaweza kumnyima seksi na baada kakuacha. Mapenzi ya kweli ni juu ya kuwa na uelewa, waaminifu na kuheshimiana. I'm not judging you. Jamani, sina maana ya kuwahukumu dada yangu, kaka yangu, nafikiri umenielewa. Wote nawatakia kila la heri. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kushare kwa wengine. Tuonane katika kipindi kingine. Jina langu ni Ambo Emmanuel.